Wataalamu wa sheria sasa wanataka mahakama ya leba kutoa maelekezo kuhusu mabadiliko yaliyoko katika marekebisho ya sheria ya ajira ya mwaka 2021, mjadala mpana ukiwa umeelekezwa katika suala zima la likizo ya maternity na paternity.
Marekebisho ya sheria ya ajira ya mwaka wa 2021 iliyoidhinishwa mwezi Machi na Rais Uhuru Kenyatta sasa inawapa wazazi wa kupanga likizo ya mwezi mmoja. Wachanganuzi wa sheria ya ajira wanasema kwamba hii ni hatua kubwa katika juhudi za kuboresha mazingira ya kazi nchini Kenya.
Employers will now have to update their HR policies in that they will have to now grant employees who are proceeding on, I mean, who are proceeding to adopt children, the pre-adoptive leave for 1 month with full pay, which is unlike other countries like I think South Africa, where the pre-adoptive leave, the employees are not paid, but they are paid by their employer's insurance.
Hata hivyo, wataalamu wanaiomba mahakama ya ajira na mahusiano ya kazini kufafanua iwapo likizo hii ya mwezi mmoja inajumuisha likizo ambayo tayari hupewa wazazi wa kike na wa kiume wanapojaliwa mtoto, maarufu kwa kimombo kama likizo ya maternity na paternity.
It's still uncertain whether this pre-adoptive leave is in addition to the maternity and paternity leave, such that when someone takes the pre-adoptive leave, thereafter, is he or she entitled to maternity or paternity leave, as it may be?
Mbali na kuwa bunge lina jukumu la kubuni sheria na sera kwa kuhusisha umma ili kuhakikisha wazazi wanaopata watoto wa kupanga wanapata muda wa kutosha kutangamana na watoto wao, pia lina jukumu la kutoa mwongozo wa utekelezaji wa sheria hizo. Julians Amboko, NTV.